Ya mvua ya El Nino ambapo miili mitatu kati ya watu wanane wanaodaiwa kusombwa maji usiku wa Alhamisi walipokuwa wakivuka mto Muuoni maeneo ya Mbitini katika kaunti ya Makueni imeopolewa zaidi ya kilomita 30 kutoka eneo la mkasa. Yanajiri huku wakazi wa Tana River wakikosa kupata huduma muhimu kama vile madawa na hata chakula baada ya mafuriko kukatiza huduma za usafiri.
Ni mto wa maafa, mto ambao watu saba wanadaiwa kusombwa na maji huku mmoja akinusurika. Mto wa Muoni katika kaunti ya Makueni ambao sasa umebainika kuchukua maisha ya watu watatu. Sadfa ikiwa kuwa licha ya tukio hilo la Alhamisi la kusikitisha, wakazi wangali wanaupita mto huu pamoja na magari licha ya hatari inayowakodolea macho. Kulingana na maafisa, mwili mmoja tayari umetambulika na familia.
Miili mbili zimepelekwa, watu wao waende wa identify kama ni wao, kama si wao bila shaka watapelekwa mochari.
Hawa watu tuliangalia tuwasaidie, lakini wakakataa. Niliingia mara mbili. Hiyo mara mbili sasa kuingia wakasema wao hawataki kusaidiwa.
Ni maombi yetu kwa serikali, kama inawezekana waweze kutuwekea bridge hapa, waweze tukuwekea flyover, kwa sababu ukiangalia wananchi wengi sana wanafanya kazi pande hii ya soko na wanarudi pande hii.
Kama unavyoona, maji haya yanapita kwa kasi sana na hofu ni ambapo miili iliyosalia itakapopatikana.
Ni kama kilomita 40 na tunatarajia kwa sehemu zenye ziko chini hapa Ndunguni inaweza uwezekano mkubwa wa kupata hizo miili zingine kwa sababu maji yamekuwa chini.
Watu wasijaribu kuvuka mito wakati huu wa mafuriko. Wale ambao wanasafirisha wananchi pia wasidhubutu kuvuka mito.
Mkewe Rais Rachel Ruto ametuma risala za rambirambi kwa familia za walioathirika kupitia ujumbe katika mtandao wa X akisema kuwa, nikimnukuu, "Nimesikitika sana kufuatia tukio la kusikitisha ambalo limetokea kwa baadhi ya wanachama wa Joyful Women kutoka kaunti ya Makueni. Nimefahamishwa kuwa wanachama hao waliokuwa wakisafiri kurejea kutoka kwa sherehe za kuadhimisha miaka 14 ya Joywo iliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani tarehe 23 Novemba walisombwa na maji walipokuwa wakijaribu kuvuka mto Muoni kwa miguu. Kwa niaba yangu na shirika la Joyful Women Organization, natoa pole zangu za dhati kwa familia zilizoathirika. Mawazo na sala zetu ziko pamoja na familia na marafiki katika wakati huu mgumu." Katika kaunti ya Tana River, wakazi wanaendelea kuathirika kutokana na mafuriko kila kukicha, huku miji sawia na vijiji vingi vikisombwa na maji.
We are actually getting overwhelmed 2 weeks after the rains began, because now almost the whole of Tana is affected.
Huku viongozi kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya wakizitaka serikali kuu na zile za kaunti kuacha kulaumiana kuhusu pesa za kusaidia maeneo ambayo yamekumbwa na mafuriko.
It's very sad when the offices that are supposed to be creating hope for the population of this country are offices that are credited with creating hopelessness in the minds of the population of this region.
Viongozi hao walizungumza wakati wa tamasha la kitamaduni katika kaunti ya Marsabit, waliomba serikali hizo mbili badala yake kushirikiana na kupambana na mafuriko ambayo yamewaacha Wakenya bila chakula na makazi, huku wakihofia mkurupuko wa magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Grace Kuriakanja, TV47.